Yaani mnajua nini wajomba? Waswahili wanasema tembea Mungu akuone. Kwa mimi nimekaa nimefikiria nikaona hii nyumba sisi. Umeona? Sasa mimi nimepata mtaalamu huko Kigoma. Umeona?
Mganga.
Ehe. Nataka niende kule. Sasa nikasema kabla sijaenda nichukue ushauri kwa wajomba. Umeona? Sababu jamaa anasema mpaka tufanikiwe tuone mjengo tunaumiliki. Ndio anafanyaje? Anatuchaji bei.
Wifi, ingosi nishakwambia usivae ni ya watu.
Kwani mimi mnyama? Yaani mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani kijigoa tu hiki tu kinakutoa roho. Sijui kama hujamloga kaka yetu hivi upate stara. Muone masikio yake kama avata.
Hebu muone. Mwanamke ni una roho mbaya wewe, kama mkaanga sumu au una undugu na mfalme Herode. Yaani kigagulo tu kinakutoa roho. Ndugu zangu, nilishawaambia mwanamke ni ana roho mbaya huyu.
Sio roho mbaya, ila mnachokifanya hakina haki.
Anko, tumefika humu ndani, tutamnyosha.
Ala, kumbe mmenipangia sio?
We koma. Undugu wa damu anapoongea, wewe udugu wa kaka kumkalia utupu kitandani, naomba unyamaze. Juu umenielewa?
Wifi, anko, kama mtaendelea na hii tabia humu ndani, ndugu yenu akija nitamwambia, maana naona kama mmezidi sasa.
Hey,
Watu na minyama yetu.
Wow.
Wajomba zangu, naona hii nazi. Hii nazi ndio kila kitu. Kuhusu ule mpango niliowaambia kwamba tutaimiliki hii nyumba. Hii nazi nimetoa Kigoma kwa yule mtaalamu. Kwa hiyo hii nazi tunatakiwa kuivunja. Tukisha ivunja, kwish, tumeshafanikiwa. Sema sasa kuna maneno tunatakiwa tuinulie hii nazi ili ifanye kazi. Kwa hiyo shikeni. Weka mikono juu. Mtanifuatia mimi nitakavyoongea. Sawa?
Sawa mjomba.
Ewe nazi, tunakuomba,
Ewe nazi, tunakuomba,
tutakapokuvunja,
tutakapokuvunja,
huyu mwanamke atakaporuka kuingia ndani,
huyu mwanamke atakaporuka kuingia ndani na kutoka nje,
na kutoka nje, ndo awe anatoka moja kwa moja.
Ndo awe anatoka moja kwa moja.
Tunaomba hii ndoa,
Tunaomba hii ndoa
isambaratike,
isambaratike,
ipasuke pasuke vipande vipande,
ipasuke vipande vipande vipande.
Amina.
Amina.
Nenda kuvunja.
Sultani, Selina, Ana, kwa upande wangu mimi nimefika mwisho kuishi na nyie, kukaa hapa ndani nyie. Yaani naona kabisa nikiendelea kuishi na nyie hamna kinachoendelea zaidi ya kitu ambacho kitanitokea mimi ni kibaya. Kwa hiyo naomba jinsi mlivyobeba vibegi vyenu kama mlivyokuja, mlango ule pale mlioingilia na ule ule ndio mtakaotokea leo. Yaani kifupi nyie ni safari imewadia.
Mume wangu, usifanye hivyo, au ni ndugu zako, lakini najua wamekosea, lakini wasamehe mume wangu. Nakuomba kwa ajili yangu wasamehe.
Walichokifanya wao sijategemea kabisa. Yaani sikutegemea. Yaani sihitaji hata kuwaona kwenye hii nyumba. Sitaki kuja kumfanya mtoto wa mtu kitu cha mtu, sitaki kuja kumfanya, yani sihitaji kumfanya mtu yoyote kitu chochote.
Kevin, wasamehe. Sasa hao ni ndugu zako, ataenda wapi? Eh? Maana wewe ndo kaka wanaokutegemea. Ukiwafukuza tunafanya kama mimi ndo nimewafukuza mume wangu.
Kwa hiyo ninavyowafukuza hapa nawaonea, si ndio? Bwana, nimesema sitaki kuongea tena. Nyanyukeni. Nyanyukeni.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo, waache tu waendelee kuishi. Waache, hao ni ndugu zako. Ukiwafukuza tutakuwa mimi ndo na roho mbaya tena. Waache tu.
Mjomba, nawapa nafasi ya mwisho, mjirekebishe. Kama mkiendelea kuishi jinsi mnavyoishi, mkaendelea na mambo yenu ya kijingajinga, basi mtaondoka. Naweza kurudisha mabegi ndani.
Asante. Wifi yangu, leo nataka nipikie nini jioni?
Leo mimi hata sijisikii kula. Ila nitamwagiza tu Kevi aniletee chakula.
Dada, si ukubali na wewe, mbona dengua? Eh.
Kweli wifi, kubali. Si unajua sisi tupo kwa sababu yako. Chochote utakachotuambia sisi tunafanya.
Ni kweli, ila nyinyi tupikeni wali samaki. Hata msijali, mimi nitaagiza chakula.
Naumiza kichwa, ni zawadi gani nitakayokupa? Oh my love, mimi nataka mkwe ufurahi. Mkwe, leo nimekuletea zawadi shindi. Unajua zawadi shindi ni mkwe? Hizi hapa lazima mama wajawazito mle. Zanzibar, Pemba mkwe. Si mnakulaga hii? Shika. Vichachu vichachu. Limao mkwe, shika. Kula mtoto mzaa na afya. Awe wa kiume afanane na mimi.
Wewe sikia nakwambia wifi. Huyo mtoto akizaliwa naomba awe wa kike. Tena ikiwezekana afanane na mimi. Ikiwezekana kabisa mpe jina langu Selina. Sio huyu.
Mkwe, shika kula, atazaliwa kiume mwite Sultan. Aumiza kichwa ni zawadi gani nitakupa mkwe?
Mbona kachangamka hivi? Kalewa nini? Mbona sio kawaida yake.
Kwani wewe mjomba umjui?
Mjomba bwana. Ila asante kwa zawadi zako.
Kaja hapa na eka eka. Nikaja kupata zawadi gani? Hapo kama sio katoa 500 katoa 300. La, wifi kupendana, ugomvi hauna maana, ila akitaka kuishi kinafiki ishi naye.